Mimi nilipozaliwa sikumuona ameajiriwa.
Hakuwa ameajiriwa.
Sikumuona ameajiriwa, sikumuona anafanya kibarua pahali. Kazi yake ilikuwa ni kulima tu. Na hiyo kazi yake ya kulima ilitulea sisi watoto wake. Akafa akatuachia pesa mpaka saa hii. Mimi nauza nazi za mzee, na nikiuza zile nazi za mzee tukitunda tunapata 30,000. Kwa hivyo hizo tunazipata kila baada ya miezi mitatu, zile ambazo tumeachiwa na baba. Chungwa, kuna mchungwa, kuna mfenesi kama hiyo.
Huu ni mfenesi.
Huu ni mfenesi.
Okay.
Ukifika pale utakuta mfenesi ile pile ambayo imezaa.
Iko mfenesi imezaa. Okay.
Utakwenda piga picha. Na yani zao lingine ambalo nategemea kidogo ni hii michungwa na hii mifenesi.
Okay. Na
Lakini mifenesi niko na kidogo sana kwa sababu ni kitu ambayo yani bei yake si nzuri zaidi, ni ya kutafuta tafuta.
Okay. Na
Kilimo kinataka mambo mengi kwa sababu hivi vitu ambavyo vinalimwa vinahitaji madawa, mbolea. Unaona? Mimi natumia mbolea hapa sana, natumia mbolea yangu ile ya ng'ombe ndio mimi napandia. Lakini niko na ng'ombe mimi, lakini wameshatoka.
Uko na ng'ombe unafuga pia?
Unaona? Lakini lazima yani tuwe na pesa za kuweza kununulia pembejeo za kudumishia hicho kilimo. Kwa mfano kama pembejeo kama mbolea, madawa. Unaona?
Hakuna pesa kule.
Pesa ziko hapa shambani. Ndio maana unaona hata wale ambao wako kule town wanatafuta hiyo pesa, akija hapa na wanataka shamba wanunue. Kwa nini? Ni pesa wanazo. Kwa hivyo hata wakiwa kule town, lakini mtu ahakikishe anajaribu anapata hata kama ni eka zake tatu ziweze kumsaidia katika maisha yake. Zile za kule town unazopata zitasaidia chochote.
Kwa hivyo kilimo ni uti wa
Kilimo ndio uti wa mgongo na kilimo ndio kitu namba moja katika ulimwengu.
Okay.
Si unaona hata ulimwengu, kwani ulimwengu umesomeshwa na nini? Si chakula. Kinatoka wapi? Kwenye ardhi.
Wow.
Sasa ni kitu ya kuzingatia sana.
Good people, good farmers, good world, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Kenyan coast, good Kwale County, County 002 at the Kenyan coast. This is your host, Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment. Again, coming to you from Kwale County at a place called the Mwapala village. Remember, this village borders Shimba Hills, one of the food basket region for Kwale County and the entire coast region here. There's a lot of farming that takes place in this region, and most of the food that we consume, or rather the food we buy at Kongowea Wholesale Market in Mombasa County, some of the food is cultivated in this area. So there are several farmers doing very, very well. We shall be highlighting these farmers, and one of the farmers today here is the story of the farmer I'm going to tell you in a moment will really take you aback. At 74 years of age, this Mzee here is doing extremely well. He has cultivated different kinds of crops here, ranging from yams, cassava, maize, banana, pawpaws. He's doing literally everything here. And that effort of himself waking up very early in the morning and leaving at dusk is really paying off. Paying for school fees for his children, meeting the basic needs of life like food, clothes, and shelter, and of course, meeting at least being financial stability is key. Very, very important in this story. So I hope you will glue to me, enjoy this episode until it ends. You will be inspired, you will be educated, you will be informed, and of course, that knowledge you get there will be very, very important for you to try it at home. Okay, a bigger shout to all those watching us from all over the world. Our guys in the US, in the UK, in France, in Portugal, in Spain, in Canada, and in Africa, Our brothers in Nigeria, Ghana, Uganda, Tanzania, Kaka Blaza here. We are very, very happy that you guys are part of this larger growing Untold Farming segment family. So in a moment, we shall be joining the farmer for this very, very nice story here. But before I do that, again, guys, a big number of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Kindly do me a favor, a great one for that. Go to the channel, subscribe, and then hit on the notification bell so that you are notified whenever a new episode is loaded into the channel. Now, as I told you when I introduced this episode here, we are at Mwapala village. Remember, this village has so many farmers. There's a lot of farming activities that is going on here. Mwapala village is found in Matuga constituency in Kwale County, County 002. So today here we have a farmer who will just take us through what he does actually. This farm, I can see tomato, I can see pawpaws, I can see coconut, I can see almost everything here. So we are just about to talk to the farmer so that he can share his story about farming, how he started, and the entire history behind this very, very nice farm here.
Mimi jina langu ni Bakari Masudi Koja, niko eneo la Mwapala ambayo ni Matuga constituency, Kwale County. Yeah.
Karibu sana katika kipindi mzee. Labda tuanze tu, tumeona hapa, labda uelezee watazamaji wetu unafanya kilimo aina gani hapa. Tumeona takriban kila kitu hapa.
Mimi kilimo changu hapa, kile ambacho nakitegemea zaidi ni minazi. Lakini katika hiyo minazi pia kuna vitu vidogo vidogo ambavyo napata cash crops ndogo ndogo kama vile tomata, ndizi, michungwa pia mimi niko nayo hapa pamoja na mipapai. Miembe nakuza sasa. Iko kwa fikira zangu kwamba lazima nipate, maana katika ile shamba langu nilipanda miti, lakini alafu nikajikuta unyonge wakati wa season ya maembe, jamaa wanachukua pesa, mimi sichukui pesa.
Pesa.
Sasa saa hii nimeshaanza kupanda, niko na miti ya miembe kama 18 saa hii imefika. Mingine inaanza kuzaa na mingine bado naendelea kupanda. Lengo langu nifike kama miembe 50 hivi niwe nayo hapo kwa shamba langu, ndio naona tutaweza kunisaidia.
Okay.
Pia mahindi, kwa upande wa chakula huwa nalima viazi tamu, mahindi, mihogo. Ushaona? Hii ndio hivyo ndivyo vitu ambavyo nakuza hapa kwenye shamba langu. Kuna mboga mboga pia upande wakati mwingine, lakini huwa napanda tu kupata chakula kama vile sukuma, mchicha, ili nipate tu kupata chakula kidogo.
Okay.
Umri wangu mimi saa hii niko na miaka 74. Shamba langu ile nilonalo lina eneo la ekari 6. Sana kitu ambacho nakitegemea zaidi, kilichonivutia kwanza, nilichukua mfano wa baba marehemu baba. Mimi nilipozaliwa sikumuona ameajiriwa,
Hakuwa ameajiriwa.
sikumuona ameajiriwa, sikumuona anafanya kibarua pahali. Kazi yake ilikuwa ni kulima tu, na hiyo kazi yake ya kulima ilitulea sisi watoto wake. Akafa akatuachia pesa mpaka saa hii mimi nauza nazi za mzee, na nikiuza zile nazi za mzee tukitunda tunapata 30,000. Kwa hivyo hizo tunazipata kila baada ya miezi mitatu, zile ambazo tumeachiwa na baba. Sasa mimi kwanza nilikuwa nafanya biashara, lakini kulingana na changamoto za biashara nikafikiria huyu mzee alikuwa hata hafanyi biashara wala na hakuajiriwa, lakini alikuwa anafanya nini? Ni kilimo. Oh, nikajua hii kilimo kumbe ndio yenyewe hii.
Ina faida.
Ushaona? Basi mimi niliacha biashara, na nimeacha biashara kama miaka 10 hivi. Kwa kweli nilikuja hapa na nilijaribu kustruggle sana, kufanya kazi na shida, lakini saa hii nashukuru, maanake sasa niko na minazi yangu hii, nikiangusha nazi zinanisaidia kabisa.
Kujaribu. Unasema kwamba Mnavuna baada ya miezi 3 zile nazi.
Baada ya miezi 3 mimi navuna. Saa hii minazi yangu mimi niko nayo hapa inanipatia nazi 2500
Kila baada ya miezi 3.
kila baada ya miezi 5, 2500. Na
Nazi moja.
nazi moja sasa ni hizo bei za, tulikuwa na kampuni ile ya Kentex ya Sarem Kenya. Sarem Kenya ilipoingia basi ndio ilikuwa imetuinua, maanake ilitupeleka mpaka ikawa ananunua nazi shilingi 22. Sasa kutoka 25 mpaka 16. Si unaona ametuteremsha chini sana.
Kwa hiyo unasema bei haijawaridhisha, bei ya nazi iko te.
Bei haijaridhisha kabisa. Alafu kitu chingine pia malipo yao sasa. Sisi wakulima wadogo wadogo hapa ndani tunataka, yani tukiwa na changamoto, kwa mfano watoto wa shule wanataka na pesa, hilo zao ndio tunataka tuangushe. Sasa wakati huu unaweza angusha hilo zao na ukakaa mwezi mzima. Sasa hiyo halina uteja.
Halina wateja. Okay. Na
Linatatiza yani. Inaonekana hata kumbe hata haiwezi kusaidia.
Aha. Na kwa hii shamba yako uko na minazi mingapi ambayo umepanda? Na pia nimeona kama kuna mingine midogo midogo unaendelea kupanda.
Hili shamba langu kwa jumla yote lina minazi kama 300. Hili hapa.
Minazi 300.
Kama 300. Ni minazi 300 hasa.
Na mingine imekuwa mikubwa, mingine bado.
Mingine imekuwa midogo, yani kulingana na hii ambayo nimejazia. Na hesabu yake inafika 300.
Kwa hivyo mbali na minazi, ni mimea mingine gani ambayo iko hapa ndani ya shamba lako?
Michungwa, kuna michungwa, kuna mfenesi kama hiyo.
Huu ni mfenesi.
Huu ni mfenesi.
Okay.
Ukifika pale utakuta mfenesi ile vile ambayo imezaa.
Iko mfenesi imezaa. Okay.
Utakwenda piga picha. Na yani zao lingine ambalo nategemea kidogo ni hii michungwa na hii mifenesi.
Okay. Na
Lakini mifenesi niko na kidogo sana kwa sababu ni kitu ambayo yani bei yake si nzuri zaidi, ni ya kutafuta tafuta.
Okay. Na hii ni miti gani hapo nyuma yako hiyo?
Kwa wapi? Hii hapa chini.
Hii kama viazi viazi, hii nini?
Hii ni nduma aina nyingine ambayo inamea nchi kavu. Kuna nduma mara mbili. Nduma zile, si unajua nduma? Ile ambayo inamea kule kwenye nazi, majini.
Yes. Yes.
Sasa kuna nyingine aina hii inamea huku nchi kavu.
Okay.
Ile majini unang'oa lile shina ndio unapata ile nduma. Hii unang'oa unapata viazi vingi vidogo vidogo hapo ndani. Yeah.
This is a 6-acre piece of land here at Mwapala, owned by Mzee here. So we are just going through the farm. We wanted to see exactly what he has really planted here. There's this dwarf coconuts here. There's oranges there. There's banana here, and we are going to areas where he has also planted yam. There's a lot of yam here which he has planted, and of course we shall be touring the farm. There are tomatoes here, and then the coconut. This nurseries. Mzee, hii sasa ni nursery hii yote sasa unataka kui?
Kuipanda hii ni nasa nataka kupanda, yani nataka kuendeleza.
Yes. Hii yote.
Si unaona nimepanda mwisho ni pale. Pale kwenye mahindi unaona minazi midogo midogo. Sasa naendelea kupanda mpaka chini.
Okay.
Nataka shamba yangu yote hiyo imejaa.
So there's this coconut nursery. You can see in that line, that's all coconut that has been planted here. And mzee, sasa hizi ndio yam.
Hizi ndio neno.
Now viewers, these are the yams that mzee has planted here. Na hii sasa mzee iko na muda gani sasa hivi?
Hii hapa iko na miezi 5.
5 months, eh?
Iko na miezi 5.
Na hii nduma huwa unaivuna muda gani? Wakati gani?
Hii iko kama miezi 6 mpaka 8.
Kwa hivyo hii iko tayari ama bado?
Hii haijakuwa tayari bado sana hii.
Hii haijakuwa tayari, eh? Unasema iko na miezi mingapi sasa?
Hii saa hii ina miezi 5 sasa hii.
Okay.
Ukinini unapata vitu lakini ni vidogo vidogo.
So hii umesema ni nduma ile inakaa katika nchi kavu.
Nchi kavu huko. Ina jina lingine ambalo wanaliita zinaitwa haya yanaitwa marombo.
Marombo.
Marombo haya, marombo.
Marombo. Hilo ni jina la Kidigo hilo.
Digo. Marombo.
Okay. So this area, all this you see here now is yams. Mzee has planted yams here. So hii yam mzee, hii unapeleka wapi ikiiva?
Watu wanakuja hapa ama unapeleka sokoni na bei yake iko vipi?
Hii
Kwa sababu ni kama wewe ndo nakuona mkulima wa kwanza hapa kupanda, sijaiona.
kupanda hizi kwa kusema kweli ni watu tu wachache wachache kama wanataka wanakuja nawapatia, lakini sana sana hizi napanda kwa chakula tu
Yes. Wewe mwenyewe unakula kabisa hivi.
kabisa, yani chakula ambacho nakipenda kabisa, kama viazi vile, viazi tamu vile, ni nzuri sana.
Na chai hii ni kama muhogo, sio? Kama viazi vile. Aha, okay. Na hii migomba pia ni yako?
Hii migomba yote ni yangu hiyo,
So there's bananas here you can see. Ile inakaribia kuiva ile. I think that one is about to be ready.
ziko kama tatu hivi pande hizi.
Okay. Twende hivi. Okay. Shamba bado inaenda huko.
Hii shamba yangu inaenda mpaka huko chini.
Hii ni mahindi.
Hii ni mahindi, hii ni mahindi yangu.
Mahindi yako pia? Okay. So you see, like what I've been telling you guys watching me, a good farmer should plan his farm. Now, the area you see here, this maize area, Mzee has planted maize there. We can just go twende kidogo tu alafu turudi hivi. We just want to show you how healthy this maize is here. And that's how this area is very fertile. Remember, it borders Shimba Hills. Now, Shimba Hills is one of the food baskets in Kwale County, producing a very big percentage of the food that is being consumed along the coast comes from Kwale County, and especially these areas going Shimba Hill, going towards Shimoni, all those areas, they're very, very fertile land for growing. The literal, you can grow literal every kind of crop here. Now you can see Mzee has planted this farm. So hii area mzee umepanda, naona ni mihogo hii umepanda.
Hii ni mihogo. Na naona nimeweka hata hii ni beans.
Legumes, he has planted legumes up, beans naona ameweka hapo mzee. Hii ni ya lini sasa? Ulikuwa umepanda lini hii?
Haya nilipanda mwezi wa 6.
Okay. Kwa hiyo
Mwisho mwisho tena mwezi wa 6 mwisho mwisho.
okay. So shamba yako imeenda mpaka huko chini.
Imeenda si tutaenda.
Twende hivi.
Twendeni hivi basi. Ili tupande ile tushike vile.
We were just taking a tour of the farm. We want to show you as viewers how you can literally plan your land and see like what Mzee has done here. These are young maize here, the were recently planted. Now he's about to harvest this piece of land here, but there's this one here now. He has planted legumes here. Mzee, unapofanya hivi unajisikiaje kwamba ukiamka asubuhi unaona shamba lako lililo nawiri, lililojipanga vizuri?
Aha.
Hebu nielezee furaha yako.
Kwa mimi huwa nasikia raha sana kabisa. Kwanza hata mimi nikiamka asubuhi, nikisha swali nikimaliza saa 11, kuna pahali naenda ni hapa, na nikija hapa nafarijika tu na hivi vitu vyangu vilivyo, na pia kulinda.
Ni hapa.
Kuna wanyama wanaharibu kama unaona tumbili hawa, tumbili
Oh, hawa ni tumbili eh? Wanatoka wapi? Huko msituni huko juu.
kwa msikuli juu mashamba ile mengine, unajua kuna sehemu nyingine watu hawakulima, basi wanajificha huko,
Okay.
wanasumbua kidogo. Sasa wasitoki huku, lakini kwa kusema kweli, kwanza nikifika hapa nasikia kufarijika, maanake najua hapa
Okay. Na labda
dukani sitaonekana.
so hapo unatarajia kupata mahindi mengi sana hapa, magunia kadhaa hapa.
Hapa natazamia kupata magunia, sitakosa kama gunia 5 hivi.
Hizo zinakutosha wewe, unakula na familia yako bila shida.
Kabisa. Kuna mengine huwa nimeshatoa, wacha hapa. Saa hii nimetoa mengine gunia 4. Saa hii ninakula, nimetoa mengine gunia 4.
Okay.
Kule tulikotoka kule kwa minazi ni kubwa kubwa. Basi nimepanda huko ndio nikatoa toa hizo, nikatoa toa nikapata hizo gunia 4.
Okay.
Na nyingine nilikuwa nimelima sehemu nyingine huko nyumbani.
Ni katika umri wa miaka 70 na labda wazee wengi wanataka labda wameketi nyumbani asubiri labda watoto wamletee na hapa na pale, lakini wewe unarauka kila siku ukilima, na ni kitu gani ambacho kinakupa nguvu ya kutaka kufanya kilimo?
Yeah. Kwa sababu hapa ndio mambo yote yangu.
Hapa ndo mambo yote.
Niko mambo ya mimi nimetafuta pesa tu, lakini pesa zimeisha. Na zimeisha kwa kusomesha watoto. Nashukuru Nimewafundisha, yule ambaye ameshindwa shida yeye mwenyewe, lakini niko na walimu watatu.
Yes. Mm. Mhm.
Unielewa vizuri.
Okay.
Sasa katika hiyo hali mimi nilijipima nikasema hawa wamekula hii pesa yangu wamemaliza, lakini sitaki niwaombe ombe kufanya machezo waniombe wao hao.
Ah. Mm. Ah. Yes. Ulitaka kujitegemea.
Kujitegemea kabisa.
Mhm.
Ndio unaona narauka nikija hapa nafanya mambo yangu ili kujisimamia mimi mwenyewe bila kutegemea mtu mwingine.
Mhm. Mhm.
Wao wafanye mambo yao tu.
Mhm.
Kama mtu atasema baba chukua hii, okay.
Mhm.
Lakini mimi na mpaka sasa siwaombi kitu.
Eh. Ehe.
Ndio.
Tuelezee pia mambo ya maji, kwa sababu hiyo ndio shida kubwa ambayo wakulima wengi labda wanapitia hapa na pale.
Hayo mambo ya maji ndio
Maji unapata wapi wewe? Changamoto yako, hebu tuelezee maji ni vipi?
changamoto. Maji ni shida kubwa hapa kabisa, kwa sababu
Aha. Aha.
ukiangalia kuna mabonde huko, nachukua kwa huku mabonde.
Aha.
Bahati mzuri, si unaona kule mpakani kwangu kule kuna yule bwana aliyenunua ile shamba lake nyingine, yule mzungu yule akachimba yale maji.
Aha. Mhm.
Sasa huyu ndio anatusaidia na hayo maji kidogo, maji fresh, fresh sana ndio anatusaidia.
Yale ni maji fresh. Alipata maji fresh, eh? Mm.
Lakini kwa kusema kweli wakulima wote hapa wana shida ya maji. Angalia nani, angalia mti,
Aha.
wana shida sana tuko na shida ya maji hapa kwa jumla.
Aha. Okay.
Lakini kwa sasa hivi tunasaidiwa na yule mzungu ndio anatusaidia yale maji kidogo.
Mm. Kwa hiyo hii yote kwa hii mahindi, kila kitu ulicholima hapa kimetegemea mvua ile ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Aha.
Hii imetegemea mvua kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio mambo ya irrigation, hapana.
Aha. Okay. At this time of the season, this farmer here at Mwapala in Matuga is doing quite well. Very, very, very nice here to see that our farmers are really embracing the farming systems to enable them produce food. So hii inakusaidia vipi katika maisha yako ya kila siku mzee?
Hii kilimo inanisaidia sana, maanake napata chakula na yaani napata kila kitu, napata chakula, napata pesa za kujisimamia.
Hii kilimo. Aha. Mhm. Aha.
Kwa hivyo inanisaidia sana sana tu.
Mhm.
Hata huwa najua maisha yangu hii ndio ambayo itanisimamia mpaka umri wangu uishe.
Mhm. Ah. Nimeona pia uko na mapaipai hapa.
Mapaipai yapo, kuna watu wale ambao wanakuja kununua wakapeleka sokoni.
Mhm. Mm. Kwa hivyo kuna watu wanakuja hapa wakinunua.
Wakinunua, lakini si watu wa kuaminika sana. Wakati kama mwaka huo uliopita yalikuwa mazalio mengi yanaanguka chini kama maembe.
Aha.
Wale wanunuzi hakuna. Sasa yani ni hawa watu kidogo kidogo, hakuna permanent mtu kwamba mapapai yakifika basi ikifika yakiwa tayari yanapelekwa pahali fulani, hakuna.
Unachosema ni kwamba pia mmekuwa na changamoto ya soko.
Ya soko
Soko limekuwa shida kubwa kwenu.
kabisa.
Ungetaka serikali ya Kwale iwasaidie vipi? Iwafungulie zaidi masoko?
Tufungulie zaidi masoko pia,
Mhm. Mhm.
tupate watu wale ambao wanaweza, maana kuna wale watu ambao wana nafasi ya kupeleka kwa masoko,
Aha.
lakini kama mimi sina nafasi ya kupeleka masokoni.
Aha.
Ni mtu aje anunue vitu vyangu hapa apeleke sokoni yeye.
Kwa hivyo kile unachoniambia mzee ni kwamba wewe bidhaa zako unauzia tu hapa hapa.
Inauzia hapa hapa. Mimi sitoki
Tumezunguka shamba, tumeona kila kitu. Uko na lengo kubwa sana la kuhakikisha kwamba unaendeleza katika kilimo.
kabisa.
Labda unieleze tu kwa hisia zako tu, unadhani ni mambo gani ambayo yamewakwamisha nyinyi kama wakulima wadogo wadogo msiendelee sana? Shida ni nini?
Shida ni uwezo.
Aha.
Uwezo, yani hatuna uwezo.
Aha.
Kilimo chochote hauwezi kukidumisha kama hauna pesa.
Aha. Kama huna pesa. Aha.
Sasa jambo hilo ndio unaona wakulima wengi hapa wanashindwa kujisimamia kwa sababu kuna mambo mengi.
Mhm. Mm. Aha.
Kilimo kinataka mambo mengi, kwa sababu hivi vitu ambavyo vinalimwa vinahitaji madawa, mbolea.
Mhm. Mhm.
Unaona, mimi natumia mbolea hapa sana, natumia mbolea yangu ile ya ng'ombe ndio mimi napandia, lakini niko na ng'ombe mimi, lakini wameshatoka.
Mhm. Aha. Uko na ng'ombe unafuga pia? Aha. Aha.
Unaona, lakini Lazima yani tuwe na pesa za kuweza kununulia pembejeo za kudumishia hicho kilimo.
Aha.
Kwa mfano kama pembejeo kama mbolea, madawa. Unaona? Hiyo ndio changamoto ya wakulima hapa sana. Na unajua hapa bila kupata madawa na mbolea huwezi kupata kitu.
Na labda ningejiuliza ama watazamaji wangu wakitaka kujua, kwa sababu si wakulima wengi wanaweza kuwa na elimu hii mpaka ya kuamua kupanda hata nduma huku. Wewe unafanya haya yote katika huku kijijini, labda mambo hayo uliyasomea, ulipata mafunzo yoyote ama mmekuwa mkienda katika mafunzo ya kilimo? Hebu tuelezee kwa niaba ya watazamaji wetu.
Mafunzo ya kilimo kuna wakati mwingine ili Ministry of Agriculture ilitoa mafunzo. Sasa katika hayo mafunzo mimi nilisoma na miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Mafunzo yalikuwa wapi?
Yalikuwa hapa hapa Mwapala hapa. Hapa hapa Mwapala hapa juu hapa.
Endeni, endeni.
Hapo walikuwa wanakuja hapo, kuna shule nyingine hapo. Ndio tulikuwa tunasomea hapo.
Mlikuwa mnafundishwa nini katika hayo mafunzo? Na ilikuwa ni mwaka gani huo?
Ule ni mwaka 70 na ngapi? Ni mwaka, nafikiri ilikuwa mwaka 2002 na 2004 hivi kama sikusahau.
Okay. So these are
Kusoma kwetu walikuwa ukifika pale unaulizwa unataka kusoma nini? Mimi nilisomea mihogo, mahindi na kunde.
Kwa hiyo ulikuwa unasoma jinsi ya kuzipanda, kufanyaje ama masomo?
Jinsi ya kuzipanda, kuhudumia. Shaona. Tulifanya hiyo mpaka saa hii. Kwanza kama ungekuwa kwa kule nyumbani ningekutolea tu ile certificate yangu ambayo niko nayo.
Kwa hivyo uko na certificate ya kilimo kabisa.
Niko na certificate ya kilimo.
Okay. Hapa
Na hiyo certificate imeandikwa qualified farmer.
kwa hivyo mzee ni qualified farmer. Mambo na kilimo ni mambo ambayo umekuwa kwa mfano ukulima huu wa tomato kama hizi naona hapo na hii kuweka hii miti na ni yale baadhi ya yale mafunzo mliofunzwa kwamba kama unapanda tomato
Ni waje yale mafunzo kwa sababu lazima uweke miti, kwa sababu si unaona huu mtomato huu, kama si miti ungekuwa umeanguka chini na haungezaa vizuri.
na ndio na
Lakini ukiweka miti, hata huu acha ni mfupi, hata ukiweka mrefu zaidi, mtomato unapanda na ukipanda unazaa unazaa. Si unaona huu umeanza hapa umezaa hapa umezaa hapa umezaa hapa na unaendelea kuzaa mpaka huko. Sasa wewe mtu anataka kufika juu, mtomato utaenda kule juu unatotora mwacha.
Oh, tomato. Oh, naona kabisa hapa naona yamezaa vizuri sana.
Si unaona?
Hizi zina muda gani hizi tangu upande? Na
Hizi zina panda mwezi gani? Mwezi wa zilipandwa mwezi wa 7 hizi. Mwezi wa 7 ya.
Oh, kwa hivyo na naona zinakaribia kuiva.
Mwezi zinakaribia kuiva hizi.
Sawa. So we are heading the other part of the farm now. These are oranges. Mzee grows orange here. So hizi machungwa bado haijakuwa tayari, lakini imebadilika rangi
Bado hazikuwa tayari. Imebadilika rangi, huu ni hii ni mbaya, ni ugonjwa huu.
na ugonjwa
Si unaona hii hapa? Kuna mdudu fulani huyo akija kidunga hapo basi ndio inakuwa yellow inaanguka.
inaharibu. Okay.
Lakini bado haijakuwa tayari. Haya machungwa ni ya mpaka Disemba. Disemba ndio
Kwa hivyo pia ikifika Disemba unavuna machungwa mengi sana hapa.
sana tu. Kwanza ni kwamba ilikufa hii, na niliambiwa na watu wa agriculture wakati napanda michungwa, wakaniona mimi napanda michungwa, wakaniuliza mzee unataka mchungwa?
Twende tu.
Nikamwambia mimi nataka mchungwa. Akaniambia sasa kama unataka mchungwa ni upande mchungwa wa budding. Sasa hii nimekubali, maana sasa kulikuwa na michungwa mingi sana na imekufa, maana waniambia hii haina muda, lakini ukipanda ya budding ndio sasa ilikufa.
Okay.
Sasa hii niko na nursery pale, hata pia nimebud, nataka nipande ya budding.
Pixie. Unapanda pixie ama pixie orange, ile michungwa pixie, ile ya red ama ni aina gani hiyo umefanya?
Nini? Sio ready.
Oh, umefanya tu budding eh?
Budding tu.
Aha, okay.
Mihogo, unaona hapa ni viazi tamu. Hii ni sweet potatoes.
Viazi tamu hivi.
Viewers, now these are sweet potatoes that have just been planted. So we are waiting for them to grow now, so that you can also count on this.
Hapa ni muhogo na hii ni marage.
So in this area now you can see the legumes, these are beans, and then we also have cassava cuttings have been planted here. This is very, very nice. So hiyo tumepanda paka kule maharagwe hiyo sasa.
Kabisa.
Okay. A blending agricultural products here. I'm holding tomato. He's holding banana, all grown in this village, at Mwapala village here in Kwale County. Now, when we tell that our farmers are really doing extremely well and they need to be supported, we are talking about such things. At 74 years of age, Mzee still wakes up very early in the morning, goes to the farm. We have just seen the farm, we have seen the tomatoes, you have seen the pawpaws, you have seen the bananas, and he's doing extremely well. Now, this product has to find its market so that Mzee gets his income here. Mzee, hapa tuko na tomato, umeshika ndizi. Labda uambie watazamaji wetu, manake nimeona tomato kubwa kubwa sana.
Yeah.
Hizi umetumia dawa zozote kuzikuza ama ni natural? Umekuza tomato zako natural na ziko na afya namna hii?
Hizi mimi dawa hata sikutumia dawa isipokuwa mbolea ya ng'ombe.
Mbolea ya ng'ombe.
Ile yangu ile ya. Ndio nimetumia hii isipokuwa kitu ambacho nimepiga ni dawa zile
Za kwa wadudu.
za kuua wadudu peke yake, lakini hakuna kitu kingine ambacho nimetumia hapa.
Sasa labda tuulize, hii ni kubwa sana na hizi ni ndogo ndogo. Hizi ukiwa unataka kwenda kuziuza sasa unauzaje? Hebu waambie watazamaji wangu waone, ndo wakikuja Mwapala waje wanunue.
Yeah.
Hii moja hii unauzaje hii? Hii ni kubwa sana.
Hii huwa inauza 20.
Shilingi 20.
Shilingi 20.
Alafu kama hivi unachanganya
Kama hizi unaona?
hizi, kama hii sasa, hizo zikiwa mbili hivyo unauza pesa ngapi? Kuna zingine ndogo ndogo kama hii ikiwa hivi ni 20.
Sasa si unaona hii? Hizi 3 20.
Hizi tatu ni 20.
Hata saa hii nikitoka naenda uza 3 20. Na hata nitachanganya tu na hizi namna hii 3 20.
Lakini una balance yani kubwa na ndogo ndogo.
Na ndogo 3 20 nauza. Sasa kama kuna wale watu ambao nao wanataka kuuza wale wa vibanda, huwa nawauzia 4 20.
Hizi yes. Oh, ili na yeye aka
Na yeye akauza vile ambavyo atauza.
okay.
Wao ndio huwa wanauza hii moja shilingi 20.
Okay.
Shilingi 20 ama 15.
Aha. Na hizi umezivuna leo,
Hizi nimezivuna leo.
unazipeleka sokoni Mwapala pale.
Nazipeleka sokoni hapo juu.
Lakini pia umesema huwa unazungusha kwa vijiji ukitumia wheelbarrow hii.
Nazungusha kwa nikitumia wheelbarrow yangu tu.
Okay. Hizi zote ukiziuza mpaka zikiisha, utakuwa umeweka kitita pesa ngapi kwa mfuko? Nyingi sana hizi.
Hizi zinaweza kufika kama shilingi 2000.
Zaidi ya 2000 yani
Zaidi ya 2000. Zaidi ya 2000. Maanake hili ukiangalia hivi ni sanduku moja na kitu. Leo tomato ile kubwa. Kama sanduku moja na nusu.
Hivi umevuna leo, kwa sababu kipindi hiki cha Untold Farming segment kilikuwa na bahati, leo tumekupata umevuna.
Nimevuna leo.
Utavuna tena lini? Huwa
Wiki ijayo navuna tena. Kia Ijumaa na Jumamosi mpaka Jumapili. Yaani wiki nyingine ni tayari.
Okay.
Kufikia Alhamisi na Ijumaa itakuwa naweza kuvuna tena kama hivi.
Na hizi ambazo umevuna leo zitachukua muda gani ndio ziishe? Huwa mara nyingine zinachukua kati ya siku ngapi ndio uuze? Ama kama zina demand zinaisha siku hiyo hiyo, ama unazungusha siku mbili tatu? Hebu tupatie taswira ya hii biashara yako.
Hii pengine kama nitapata wale watu wa vibanda, wale watu wa vibanda si wanachukua zote.
Zote tayari zinachukuliwa.
Zinachukuliwa kwa sababu yule anasema ni pesa 500, yule ni pesa 300, mara moja zimeisha.
Zimeisha. Unashika pesa unarudi nyumbani.
Nashika pesa nauza. Na kama nikuzunguka sasa hivi hivi nizungushe, naweza chukua kama siku mbili zinaisha.
Ukiwa umeshika pesa hivi mzee, kwa kazi ya jasho lako, unasikia nini kwa roho yako?
Raha sana. Nasikia faraja kubwa sana kabisa.
Unajua kurauka kumbe si hasara.
Si hasara kabisa. Na inanipa motisha kujua kumbe ile wenyewe.
Kwa hivyo labda tukimalizia mzee, mipango yako siku za usoni, unapanga kufanya nini kuimarisha biashara yako? Kuna vitu gani unataka labda vifanyike ili biashara yako iwe itazidi kuimarika?
Lengo kubwa kabisa ni kwamba katika hii shamba mimi mwenyewe nilikuwa nafanya biashara, lakini nikasimamisha biashara.
Ndio. Ndio.
Lakini katika mawazo yangu nasema saa hii naweza nilime mimi, lakini itafika wakati kumbe siwezi, itabidi nifanye biashara.
Aha. Aha. Yes. Aha.
Na niko na matumaini kwamba niko na biashara itafunguliwa na hii shamba langu.
Aha. Hii shamba.
Hii shamba hii itanifungulia ile biashara yangu kulingana na msimamo vile ambavyo naona vile mazao mimi napata.
Ndio.
Kwa hivyo sina wasiwasi, najua hii nikifika wakati nikisema basi nisimama, itabidi nifanye tena biashara, lakini hii shamba ndio ambayo itanifungulia ile biashara yangu kabisa.
Okay. Okay. Unaamini kwamba kwa kilimo kuna pesa?
Kwanza hapo sasa ndio kidogo nikupe tafsiri ya mambo ya kulima
Ehe. Ehe.
katika hii dunia ama ulimwengu kwa jumla. Ninasema kuna vitu viwili peke yake ambavyo vinaweza kumlea mtu wakati amekufa akaacha pesa, yaani maisha yake yote bila shida, na afe aache pesa, watu wengine wale wanakula pesa nyuma.
Ehe.
Ni vitu viwili tu,
Mhm.
na vitu hivi ni ardhi alafu na elimu peke yake, hakuna kitu kingine.
Mhm. Mhm.
Lakini hii ya elimu inaenda inafika pahali inakoma, lakini hii ya ardhi hii ni moja kwa moja haisimami, inanilisha mimi, nikifa mwanangu analishwa, na yule mwanangu akifa mwanangu analishwa, aiondoke, inaendelea tu moja kwa moja.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo vyote vinafuatwa, lakini hii moja ya ukulima ndio namba moja katika ulimwengu, na ndio namba moja kumsimamia mtu maisha yake, na akawa anaishi bila shida mpaka mauti yake, na aache pesa ziko hapo.
Aha.
Sasa hii mimi hapa mfukoni naweza kuambia niko na pesa za nazi za baba za juzi.
Aha. Aha.
Kweli nilipewa shilingi 6,000 juzi.
Aha. Za nazi sasa ambao ni kama urithi wa aha.
Na nazi ni za baba yani. Ziliangushwa zile kule kugawanywa kwa mimi tuko wengi, lakini mimi nilipewa 6,000.
Eh,
Unajua ilitoka pesa ngapi?
eh,
Na hizo pesa zinapatikana kila baada ya miezi mitatu, na yeye mwenyewe amekufa.
labda mzee tuongee kuhusu labda sapoti kutoka kwa familia, labda watoto wako nini, jamii yako wanakuunga mkono kwa hili unalofanya?
Yeah. Sana tena, sana kabisa. Hata mwingine, si unaona mwingine yule ambaye yuko pale chini, unaona kijana pasua yule amemaliza form 4 mwaka jana.
Yes. Na umesomeshwa na bidhaa hizi ndo unatoa fees hapo na
Amba mimi ndio si unaona hata hapa nikizungumza kamwambia mama huko. Maana huyu ni wa bibi mdogo na yuko huko mbali. Ndio alikuwa anapiga simu kamwambia hiyo 2500 ambayo nimepeana. Angalia wale ambao wanadaiwa shule, uwapangie utawapangia vipi, alafu nyingine wewe mwenyewe utafanya vile ilivyo.
Na imetoka kwa kilimo.
Ambayo inatoka kwa kilimo.
Asante sana mzee. I think labda kwa hiyo mtu yoyote anayekutazama pale, ningetaka umpatie ujumbe tu kuhusu kilimo.
Hakuna pale mimi natoa pesa, ni hapa hapa tu.
Labda wengine wanafikiria hayo unayoongea mzee hayawezekani, wanafikiria pesa iko Mombasa kule kwa maduka ya vilolo.
No, mimi ili kuambia wale wanaonitazama ambao wanaosikiza, tafadhali nataka waelewe kwamba kule matauni nini na nini hakuna pesa.
Aha, aha, aha. Hakuna pesa kule.
Pesa ziko hapa shambani. Ndio maana unaona hata wale ambao wako kule town wanatafuta hiyo pesa, akija hapa na wanataka shamba wanunue. Kwa nini? Ni pesa wanazo. Kwa hivyo hata wakiwa kule town, lakini mtu ahakikishe anajaribu anapata hata kama ni eka zake tatu ziweze kumsaidia katika maisha yake. Zile za kule town unazopata zitasaidia.
Kwa hivyo kilimo ni utu wa
Kilimo ndio uti wa mgongo, na kilimo ndio kitu namba moja katika ulimwengu.
okay.
Si unaona hata ulimwengu, kwani ulimwengu umesomeshwa na nini? Si chakula. Kinatoka wapi? Kwenye ardhi.
Wow.
Sasa ni kitu ya kuzingatia sana.
Asante, asante sana, asante sana. Mzee, shukrani sana.
Nimeshukuru sana mzee kwa wakati wako.
Asante sana mzee. Ndio bwana.
Na mimi nimefurahi sana. Na sisi kama UntoldFarming, sisi lengo letu ni kuangazia wakulima kama nyinyi na kuhakikisha kwamba mnapata nafasi ya kuelezea yale ambayo mngetaka yafanyike.
Yeah. Yeah.
Imekuwa ni wakati mzuri na tumeshukuru sana mzee kuwa pamoja katika hichi kipindi cha leo.
Asante. Mimi pia nimeshukuru.
Asante sana. Yes. I'm holding 3 farm produce. To my left, this is bananas, and then here is tomato and orange. These are not coming from Kongowea Market in Mombasa, but rather coming from the home of Mzee Bakari Masoud here at Mwapala village in Matuga constituency, Kwale County, County 002. Now, this is what exactly our farmers do at the rural setup. In a 6-acre piece of land here, he is able to produce such massive produce. Remember, almost 4,000 or 3,000 is in waiting here for this product. Enough cash to take him to another 3 or 4 days. It's my hope that you have really enjoyed this story. And these are the stories of change as entangled within the UntoldFarming segment. Remember, we have been highlighting these stories of our farmers doing extremely well, trying to do what we call interventions in matters food security. In Kwale County here, or rather at Mwapala village, something good is just coming out. Stories of change, stories of hope. This one is one of them. I hope you have really enjoyed this story, and I meet you next in another episode, of course, another series from Kwale County. My name is Kazungu Samuel, and this is the UntoldFarming segment.